Zungumza dakika 90 kwake, amezionaje? Mambo vipi?
Poa, vipi?
Mbona kama umechangamka sana?
Nimefurahi sana leo. Hapa kwanza nimeroa damu nyingi sana kwa sababu mnyama kafa.
Kilichokufurahisha sana
Tumemuua Simba leo. Si unajua ukimuua Simba unavyokuwa shujaa? Leo sisi tumekuwa mashujaa. Tumempiga Simba tena tumemfata huku. Manake tungemfunga Chamazi mngesema nyumbani kwetu. Tumekuja kwao. Tumekuja kuwapasua nyumbani kwao.
Kitu gani kimekuvutia leo kwa wachezaji wako?
Kwanza leo tumecheza vizuri sana kwa sababu tulikuwa na discipline kuanzia kwenye ulinzi, kwenye katikati mpaka kwenye eneo la mwisho la kushambulia. Pale katikati kulikuwa kuna mtu anaitwa Isa Ndala, mtu mbaya. Alidominate ile eneo lote. Alikuwa mfalme leo pale. Akawafanya kina Chama kuwa watumwa, aliwafunga minyororo, hawatembei. Sikumuona mtu anaitwa Okra, alikuwa wapi? Au ndio miujiza? Miujiza kapotea leo. Wapi? Kulikuwa na mtu anaitwa Lusajo. Yeye kazi yake ilikuwa ni kumzuia nani? Okra. Sasa leo tumekuja kuonesha kwamba sisi Azam FC msituchukulie poa, ni timu kubwa na tunaweza kufanya lolote wakati wowote.
Sasa ukiwa kama HR, kuna mabadiliko ya makocha. Sasa hivi yupo Kale Ongala pamoja na Agrey Morris. Labda tutegemee hivi karibuni kupata chochote au kutambulishwa kwa kocha mpya?
Hilo siwezi nikalizungumzia, ni jambo la benchi la ufundi. Mimi ninachozungumza leo hapa ni namna gani tumepata ushindi. Hapa tulipo na Azam FC tumeroa midamu. Mnyama kachinjwa. Tumemchinja. Kapasuka nyumbani kwake.
Kila
Nani anabisha? Nani anabisha?